Si mara moja, si mara mbili. Alininunulia vifaa vya ulinzi na usalama nilipokuwa nagombea Rungwe. Liberatus amevitoa Amerika, wakivaa vijana waliokuwa wananilinda CCM na polisi walirudi nyuma, wakaenda kuchukua jeshi la Mbalizi ambalo lilitoka kupigana Kongo la Makiboro M23 waliowafukuza ndio walikuja Rungwe. Baada ya vifaa vya vitisho alivyoniletea Liberatus vilikuwa vinamulika namna hiyo, utafikiri makengeza au bundi wa usiku anayotafuta pale. Huyu ndio Libe. Lakini hawa watu hawatakuacha, wanajitambua, mioyo yao inaongea sana kuliko maneno yao. Lakini raha ninayoipata ni ushangiliaji wa kina mama. Hata huu tunaopata Kiwira, tunaopata Mbeya, tunaopata Tunduma. Hawa sio wale wa washamba ambao waelewe, wanaelewa sana. Nimewaambia neno jema, mimi nakwenda zangu Mwanjelwa, lakini Mungu awachie fikra njema, awachie mipango iliyo mema. Hatupendi na sisi vijana wetu wao wanapata tabu, ajira iwe pikipiki, bodaboda, ajira hamna. Hata shamba tu la Kapunga lilolianzisha Nyerere leo wanagawana watu wachache wachache, mpaka kina Masanja wana viploti huko. Mmeondoa matrekta alikuwa makubwa kama nyumba hii ya Nyerere aliyokuwa anasalisha mabonde ili mpate ajira. Saizi mume angekuwa anafika hapa na gari la Nafco, mnashusha kibegi, mama unaingia ndani. Kazi yako wewe ni kumpa mwendo ule aliyokupendea mwanzo. Leo ajira hamna, mnatizamana alafu mnasema CCM hoyo. Nafikiri tatizo ni nini? Chadema tuamini na sisi tutaamini, tutawatendea maana ahadi tunazosema ni deni. Sisi sio wapiga fiksi kama Chama cha Mapinduzi. Nimalizie kwa kusema mkuu wa mkoa juzi Mbeya, Homera, umezungumza kitu ambacho kimeleta mtanziko kidogo. Na tangu Zuberi Homera nimekufahamu, hujawahi kuzungumza VEPA kama ulivyoongea juzi wakati unampokea Spika wa Bunge Tulia Ackson, kumpongeza kwa yeye kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani IPU. Ni kweli, sio kwamba hatuthamini au hatuoni umuhimu wa Mtanganyika huyu kuchaguliwa, tunaona umuhimu, lakini kauli uliyosema kwamba wewe ni mkuu wa mkoa utaenda kumpitisha Tulia tu asichukue hata fomu, atakuwa mbunge hivyo hivyo, unataka kukalili utawala wa mwenda zake. Tumekuwa sisi viongozi wa upinzani tukipigiwa simu sana tujibie hili kwa waandishi wa habari wa media mbalimbali. Umetamka vibaya na unakalili utawala wa mwenda zake Magufuli. Tunaenda kutengeneza demokrasia nchi hii. Mbeya kama ilivyo Mbeya, Tulia atapitia michakato ya kwenu na atakutana na mgombea mwingine wa chama cha Chadema ambacho sisi tunaamini kwa Mbeya ni dume la kituro dhidi ya kondoo wa Mkwajuni. Sisi Mbeya sio watu wa Kenya kwamba tutakubaliana na kauli yako Homera uliozungumza. Umezungumza wrong. Pengine furaha ya kusema atakupigia debe kwa rais uendelee kuwa mkuu wa mkoa ndio iliyokujaa, lakini ulikuwa uzungumze uhalisia. Na ninafikiri hii sauti unaisikia na utaisikia. Tunataka Mbeya patulie kwa kuachilia uchaguzi wa kidemokrasia na sio vinginevyo. Mkituletea bangi za kina Makonda, Makonda tutamkabili kadri atakavyokuja. Atachinjwa ng'ombe kadri atakavyolala. Akilala kifudifudi atakula kisu, akilala akivolala atakula kisu vile vile. Hatuwezi Chadema tukakubaliana tena tulie sisi, nyie ndio mfurahi mle ndafu ba. Yaani machozi yetu hiyo furaha yenu. Hii nchi yetu sote, hakuna leseni au kibali kilichoandikwa CCM itatawala milele. Ilikuwepo KANU Kenya, leo haipo ya Jomo Kenyatta. Vilikuwepo vyama nchi mbalimbali vilishakufa, bado CCM unaimba wimbo kwamba utatawala milele. Hicho kitu hakipo. Kizazi hiki mnachokiona kina hasira, wasomi hao wadogo wanaenda kufanya mabadiliko, sisi tunatengeneza njia. Na nasema haya kama Yohana Mbatizaji, waziri mkuu wa Mbeya mwenye mvuto kumzidi Mianza Kizengo Pinda mstaafu, na mimi ndo mnyonge wangu. Namaliza kwa kusema Mungu awabariki sana Utulo. Tutakuja tena kwa mahitaji mengine wakati mwingine. Kampeni karibu zitakuja. Atakapokuja Mbowe na Chopa au Tundu Lissu hapa, sisi tutatangulia kusafisha njia kabla kamanda wa anga hajatoa na Chopa hapa. Nitakuwa na kamanda wangu mwenyekiti Toro mwenye mvuto. Kamanda, hata ukipungui unazidi kunenepa. Mungu akubariki sana, akupe afya, tuyaone mabadiliko, CCM kufuteka. I love you so much. Mungu awabariki.